Naomba niseme jambo moja ambalo ni muhimu. Kama ambavyo nimesema, tunafahamu umuhimu wenu katika maendeleo ya nchi yetu. Mnatengeneza taifa, mnatutengenezea kizazi, mnatutengenezea wanataaluma mbalimbali. Kwa hiyo umuhimu wenu wala si wa kubezwa na sio wa kufananishwa na umuhimu wa watumishi kwenye sekta nyingine. Hao wengine wote tunajua mnawatengeneza nyinyi. Kwa niwaombe, tusaidieni. Isaidieni nchi, tusaidieni mkoa wetu kuendelea kutengeneza wanafunzi bora, kuendelea kuzalisha wanafunzi bora ambao wakirudi mtaani basi wa reflect kile ambacho mmewafundisha. Sasa hivi tuna changamoto za kimaadili, kiacha taaluma tu, lakini changamoto za kimaadili tunazo. Kwa niwaombe pia, chukueni nafasi zenu kama walimu, watengenezeni vijana kimaadili pia, ili wakitoka shuleni wakirudi mtaani basi waweze kushirikiana na wanajamii wengine kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu wa Mtwara na nchi kwa ujumla.
Wakati mwingine tuna changamoto kwa sababu mkoa sisi tuko ndani ya wilaya yako, ingawa wakati mwingine mambo yetu tutaenda kwa rasi yale mengine ambayo yanaweza yakahusu uajiri ndani ya mkoa, lakini naamini mambo ambayo yanahusu wilaya hizi mbili yako chini yako.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, Chama cha Walimu Tanzania tunachukua nafasi hii ya pekee kwa unyenyekevu mkubwa kukushukuru wewe kwa kukubali mwaliko wetu wa kutufungulia baraza letu la mkoa. Chama cha Walimu hususan mkoa wa Mtwara kinapenda kukupongeza wewe kwa uongozi wako uliotukuka unaonesha ushirikishaji wa taasisi zote binafsi na za kiserikali. Pia tunatambua na pia kutambua kundi kubwa la walimu kwa kujua kwamba elimu imeimarika kwa mafanikio makubwa ambayo mkoa wetu umepata hasa katika ufaulu wa wanafunzi wetu. Asante sana.